Naitwa Salehe Hija. Nilikuwa mtumishi wa serikali lakini saizi nimestaafu. Ni afisa kilimo, ni mtaalamu wa kilimo. Hapa mlipo ni eneo la Mabwepande, nje kidogo ya Bunju, kama kilomita 8 kutoka Bunju pale. Ile eneo linaitwa Mabwepande. Na nafanya kilimo kama mlivyoona, nafanya kilimo mchanganyiko au kilimo jumuishi ambacho tumechanganya mazao ya bustani kama mlivyoona, matango, kuna papai na mboga mboga, na vile vile tunafanya ufugaji wa samaki, kuku mchanganyiko wa mayai wa kienyeji. Ni kilimo ambacho kinaitwa kilimo jumuishi. Faida yake kilimo jumuishi, kitu cha kwanza, haya hivi vitu tunavyovifanya vinategemeana. Kwa mfano utakuta kwa asilimia kubwa maji ambayo tunatumia kumwagilia ni maji ambayo yametoka kwenye mabwawa ya samaki. Na maji yakitoka kwenye mabwawa ya samaki, kutokana na mfumo tunaotumia wa kuchuja yale maji na kuyapitisha kwenye, wataalamu wanaita biofilter. Kwa hiyo biofilter kuna bakteria mle ndani wanachakata yale maji na kuondoa ile sumu na kutengeneza mbolea. Siwezi nikaingia sana huko, lakini kitu cha msingi nicho maji ya mwisho ambayo yanarudi kwenye bwawa la samaki yanatengeneza mbolea ambayo sisi yale maji tunachukua tunayamwagilia. Ndio utaona kwamba kuna mazao yanapatikana ambayo yapo vizuri kama ili tango na mazao mengine ambayo umeyaona. Kwa hapo utaona moja kwa moja kwamba samaki, maji ya samaki tunayofugia samaki, baada ya kuyatupa tunapobadilisha tunatumia kwenye kilimo. Na vile vile kwenye kuku, mbolea ya kuku nayo inakuja kwenye kilimo. Lakini mazao tunayopata kama haya matunda, mapapai, mboga mboga nazo zinatumika kwenye mifugo. Kama umeona pale kuku, tunawapa mboga mboga kwa ajili ya kuboresha utagaji na kupata mayai mazuri. Na vile vile kuna sungura ambao nao wanatumia mboga mboga hizi, na vile vile tunatumia kinyesi chao na mkojo katika kuhudumia mboga zetu ili ziwe za asili zaidi. Kitu ambacho nataka nizungumze kwamba unapotaka kuzungumzia kilimo, sio kama vile tunavyofahamu kwamba labda uwe na eka 10, 20, eka 100. Hapana. Utaona hapa tunafanya shughuli nyingi, lakini pana eka moja tu. Utaona kuna mabwawa ya samaki tunajenga pale kitalu nyumba, ile greenhouse kubwa ambayo almost robo eka. Tuna mabanda ya samaki, yani amini mabwawa ya samaki, kuna mabanda ya kuku, na vile vile kuna sehemu tunazalisha vifaranga vya samaki, na mwisho wa siku tutakuwa tunatoa vile vile vifaranga vya kuku wa kienyeji. Kwa hiyo ni eneo la eka moja ambao vitu vyote hivyo vinafanyika, ambao nimeshazungumza mara ya kwanza ni kilimo jumuishi au integrated farming. Na kuna faida nyingi sana katika hicho kilimo, kwamba eneo unatumia dogo, lakini unalima yale mazao ambayo unajua yana tija kutokana na soko, mahitaji ya soko ya wakati huo. Yeah. Kwa hiyo ninachotaka kukizungumza kingine kwamba matumizi ya rasilimali. Kwanza unatumia eneo dogo, lakini maji yanatumika machache sana. Ukiangalia umwagiliaji wetu tunaofanya ni umwagiliaji wa drip. Kwamba umeona maji yanatoka kwenye bwawa la samaki, yanaingia kwenye tenki, yanachujwa, baadaye yanaingia kwenye mfumo ya drip ambao ni umwagiliaji wa njia ya matone. Kwa hiyo tunatumia maji machache sana, ambao maji haya tunayatumia sasa mara mbili. Na maana tumeshatumia kwenye samaki na tena tunakuja tunayachuja, tunayaingiza kwenye drip, tunatumia kwenye mazao. Kwa hiyo hiyo inaendana moja kwa moja saizi kutokana na haya mabadiliko ya tabia nchi, mvua ni za shida, jua kali, wadudu wengi. Kwa hiyo tunadhibiti haya mabadiliko kwa matumizi ya bora ya resources, hayo kama maji tunatumia vizuri, kwa hiyo maji machache yanafanya kazi kubwa. Na vile vile kama umeona ile greenhouse, ina maana tutazuia wadudu ambao saizi wadudu ni wengi kwenye mazao, kwa hiyo tutakuwa tunayazuia. Kwa hiyo tunaona kwamba katika eneo hili dogo tunafanya kitu ambacho kinakuwa na tija ya kutosha. Na vitu vingine ambavyo tunavifanya hapa, tunatoa mafunzo. Sisi tunatoa mafunzo. Tunatoa mafunzo kama mtu anataka kujifunza ufugaji, anataka kujifunza kilimo, tunamkaribisha. Lakini vile vile ni soko la bidhaa. Tunauza kila wakati, kuna bidhaa ambazo zipo sokoni. Kama saizi mboga mboga, kwenye mboga mboga kuna haya matango bado yapo sokoni, na utaona kwamba Ni tofauti na yale ambayo tumeyazoea, ni mazuri marefu makubwa, afu yapo tenda yana nani, mtayaonja mtaona jinsi yalivyo, mtangazaji utaonja baadaye. Na tunatoa samaki. Bahati nzuri wananchi wa eneo hili hapa hawana shida tena ya mboga za majani na hata hizi vyanzo vya protini, kwa sababu wanakuja wanapata samaki na tunauza bei ambayo ni tofauti kidogo, kwa sababu tupo na wananchi. Utaona samaki kama tilapia au sato kwenye bucha wanauza shilingi 12,000 kilo moja, lakini hapa sisi tunauza shilingi 10,000. Kwa hiyo wananchi tunawasaidia sana wananchi wa hapa, na kuna wamama ambao wanafanya biashara za mboga mboga, wanakuja hapa wanapata mboga wanaenda kuuza mtaani. Na mboga zetu wanazipenda kwa sababu wanajua kwamba zinatumia maji safi ambayo sio maji yale machafu yanaweza kuwadhuru walaji. Kwa hiyo tunaona tunakuwa na wateja wa kutosha. Kwa hiyo kitu cha msingi ninachotaka kuzungumza mimi kwamba huku mjini unaweza ukafanya haya mambo. Unaweza ukalima, kwa sababu mtu akipita pale barabarani hawezi akajua kitu gani kinaendelea hapa ndani. Lakini akija hapa ndani unasema wow, kumbe kuna hiki na hiki na hiki kinaendelea. Ni kupanga tu vizuri eneo lako na kufanya uzalishaji kama hivi. Nashukuru sana.
Hii ni yako, ni Yako TV.